Mwasame yuko kule Kakamega. Iwapo waajiriwa wa kule hawana shida, wanakata miwa hadi saa 6 usiku, wanapakia kwenye malori na hawana wasiwasi wowote. Mwasame.
Kuna kazi nyingi sana za kufanya huko Kakamega, si kukata miwa tu Lofty bwana. Kuna kazi nyingi sana huko tunafanya. Lakini kuna baadhi wanaosema kwamba swala hili baadhi ya wafanyakazi wanalitumia visivyo, kwa sababu kuna wale ambao kazi waliotakiwa kufanya mchana wanaacha tu mpaka overtime ifike ndio waifanye, na wanatumia visivyo nafasi hiyo. Lakini nitazungumza na Kevin Mpapale hapa ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi wa kujitolea wanaitwa Community Health Volunteers. Simama hapa Kevin, angalia ile kamera kwa ufupi tu. Swala la overtime hili nyinyi mnalishabikia vipi? Kwa sababu mnalipenda sana, nilikusikia siku nyingine ukilizungumzia. Angalia kule.
Overtime si kwamba tunapenda sana, lakini haswa sana wafanyikazi tunahitaji wale wafanyikazi wako na experience. Ukipata institution mingi wako na upungufu, unapata the level of service, I mean service level agreement inazidi wale wafanyikazi, na unapata kwamba kunatokea na hii mambo ya overtime. But overtime, kusema ukweli ni jambo ambalo alipendezi sana, kwa sababu unapata kama institutions wako na budget yao, so kumaanisha kwamba kukiwa na hiyo overtime, na hawa wafanyikazi, hawa personnel sometimes wanakaa tu, they don't work within their scheduled time because of the experience ya wana, so wana exceed, wanaenda overtime, unapata wameingia kwa ile bajeti ambayo iko ama imetengwa kwa sababu ya ile institution. So unapata kwamba institution inaanza kurudi chini, ile delivery, service delivery pia inakuwa ni shida, na hawa wafanyikazi mara mingi tena unapata kwamba wanafanya intentionally kwamba iwafaidi as individual, which is not a good thing. I don't encourage it. Kama umepatiwa kazi within the scheduled time, mimi naweza advise this institution wachukue personnel wale wako na experience na wanaweza fanya hii task vile wamepewa.
Asante. Kuna sasa, huyo ni msimamizi wa wafanyakazi. Kuna mwajiri kwa dakika moja. Bingwa wewe, naona unafanya shughuli ya ujenzi na mambo kama hayo. Mara kwa mara una vibarua.
Yes.
Kuna ile swala kule kwa ile kazi vile. Angalia kule.
Maneno ya overtime ni kitu ambacho mara mingi kwa sisi watu ambao tumeweza kuandika watu ni ngumu hata kuelezea vile utaweza kuimanage, kwa sababu mfanyakazi mmoja atafanya kazi yake within the specified time na kazi isiweze kuisha, so umpatie hiyo overtime aweze kufanya. Kuna yule mwingine ambaye atakaa kwa simu yake hadi jioni ndio aulize mambo ya overtime inaingia. So it is a very emotive issue. Hatuwezi, saa zingine balancing inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu sana.
Lakini sasa lazima tuishi, mna balance aje?
Sasa ndio nakwambia hiyo kubalance ndio ngumu, hiyo kubalance ndio ngumu because now inachukua now hapo hivyo ndio mambo na professionalism na mambo pia na experience inakuja in, because wewe unajua kipimo cha kazi ambacho kinatakana kifanywe within a specified time, so unajua hii kazi hata kama tuko na deadlines inaweza isha by this time na hii haiwezi. Pia wewe that is where professionalism comes in and that is also where your wit, akili yako pia inakuja in. Unajua huyu jamaa amekuwa akinichomea time yangu.
Unamtoa.
Ah, utamtoa saa zingine unajua bana pale ndio anatoa unga yake bana, utamtoa aje? Utamtoa aje? Pale ndio anatoa unga yake ndugu yangu.
Jina lako?
Jina langu ni Engineer Dolo Miliza, CEO wa Sketchline Interiors.
Asante. Thank you so much. Basi Lofty, ndo hayo. Kuna nimezungumza na yule ambaye anafanya kazi na huyu ni mwajiri. Hayo ni baadhi ya maoni wenyeji wa Kakamega. Tukipata mengi zaidi tutakujuza baadaye. Mimi ni Zacchaeus Mwasame, kwako Lofty.
Asante sana Mwasame, nimejua kweli wahandisi wapo Kakamega, si wakatamiwa pekee.